Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Bunge la Ukraine limeidhinisha kwa wingi kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Denis Shmyhal, kulingana na matangazo ya moja kwa moja mtandao wa kijamii na mbunge Alex Goncharenko. Kulingana na sheria za Ukraine, kujiuzulu kwa waziri mkuu kunachochea kujiuzulu kwa serikali nzima. Shmyhal aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu siku ya Jumanne. Wajumbe wake wa baraza la mawaziri wataendelea na majukumu yao hadi serikali mpya iundwe ambayo inatarajiwa Alhamisi Julai 17. Hapo awali Volodymyr Zelensky alitangaza mipango ya kumteua Shmyhal kama waziri wa ulinzi katika serikali mpya. Yulia Svyrydenko ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu waziri mkuu wa kwanza na waziri wa uchumi anatarajiwa kuwa mkuu mpya wa serikali ya Ukraine. Baadhi ya wabunge na wataalamu wa Ukraine wanamuona Svyrydenko kama mjumbe wa timu ya mkuu wa ofisi ya rais Andriy Yermak, wakisema kwamba kuteuliwa kwake kama waziri mkuu kutaimarisha zaidi udhibiti wa rais huyo juu ya serikali. Vile vile, mchakato wa kuidhinisha usambazaji wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot kama sehemu ya makubaliano kati ya Marekani na NATO bado unaendelea, na Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani inakanusha ripoti kwamba usafirishaji tayari umezinduliwa. Msemaji wa wizara hiyo Mitko Muller anawaambia waandishi wa habari kwenye mkutano, masharti maalum ikiwa ni pamoja na mifumo itakayotolewa bado yanazingatiwa. Siwezi kuthibitisha ripoti kwamba kitu tayari kimetumwa, sifahamu hilo, Muller aliongeza. Vile vile, bunge la Ukraine limeidhinisha serikali mpya iliyopendekezwa na waziri mkuu Yulia Svyrydenko. Mikhail Fedorov aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu wa kwanza na waziri wa mabadiliko ya kidigitali. Alexei Kuleba alidumisha wadhifa wake kama waziri wa maendeleo ya jamii na maeneo. Taras Kachka aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu anayesimamia ushirikiano wa Ukraine na Ulaya na Euro Atlantic. Mbali na baraza hilo la mawaziri la Ukraine ambalo limeweza kuwekwa hadharani na waziri mkuu mpya wa taifa la Ukraine, ni kwamba makombora ballistic ya Urusi yanaweza kukwepa rada za Ukraine na hivyo kufanya iwe vigumu kwa mifumo ya ulinzi ya anga ya Patriot iliyotengenezwa na Marekani kubaini na kuiondoa. The Wall Street Journal inaandika, afisa wa Ukraine ambaye jina lake alikutajwa alisema kwamba wazalendo wanapata ugumu wa kukabiliana na makombora ya Urusi yanayoweza kutekelezeka sana. Kulingana na ripoti hiyo, Ulaya inapanga kuipatia Ukraine mifumo yake ya ulinzi ya anga ya SAMP-T ambayo inaweza kushindana na ya Marekani. Mfumo wa ulinzi wa kombora wa Ulaya unaweza kukagua anga kwa pembe ya air degree 360 na kurusha makombora ya kukatiza kutoka pande zote na kuyafanya yasiwe wazi. Ripoti hiyo inasema kuwa Ulaya itafaulu katika azma yake ya kujenga mbadala wa Patriot. Makampuni ya ulinzi ya Marekani yatapata pigo kubwa. Vile vile, hivi karibuni Kiev itapokea mifumo ya masafa marefu ikijumuisha kupitia mipango ya pamoja ya utengenezaji. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Bila shaka tulijadili msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa undani, na si tu kuhusu ulinzi wa anga, lakini pia kuhusu uwezo wa Ukraine wa kujilinda vyema hata kwa mifumo ya masafa marefu. Tunauita moto wa masafa marefu. Hivi karibuni Ukraine itapata usaidizi mkubwa zaidi katika mwelekeo huu, ikiwa ni pamoja na kupitia ushirikiano wa viwanda ambao tumehitimisha na Ukraine, alisema, lakini alikataa kufafanua. Hata hivyo, katika wiki na miezi ijayo Ukraine itapata uungwaji mkono mkubwa zaidi kupitia mifumo hiyo. Ninatumai sana kwamba serikali ya Marekani pamoja na bunge la Marekani watafanya maamuzi ambayo Congress imekuwa ikitayarisha kwa wiki kadhaa, Merz aliongeza, akionyesha kwamba anawasiliana kwa karibu na maseneta kadhaa ambao wametayarisha hili, na anasema na natumai kuwa hii itasababisha uamuzi unaofaa na serikali ya Amerika. Vile vile Ukraine imegeuka kuwa suala la pili na lenye sumu kali kwa muungano wa Atlantic ya Kaskazini. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu anasema katika mahojiano na gazeti la kila siku la Kommersant, haishangazi kwamba Ukraine imekuwa suala la pili mwaka huu na suala la sumu sana wakati huo, alisema. Hasa Hungaria, Marekani, Slovakia na Uturuki hazikutaka kumwona Volodymyr Zelensky kwenye mkutano huo, jambo ambalo waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban alisema moja kwa moja. Kulingana na yeye, hata hivyo, mkuu wa serikali ya Kiev aliahidiwa msaada zaidi pamoja na sehemu za ziada za msaada wa kijeshi na kifedha. Hata hivyo, kuna mwanya mwingine kwa wazungu hapa, kwa sababu pesa wanazotumia kusaidia Ukraine zitazingatiwa wakati wa kuhesabu matumizi ya ulinzi, alifafanua. Vile vile, uwasilishaji wa kimya kimya kwa utawala wa Volodymyr Zelensky ndio kigezo pekee cha wagombea kwa serikali ya Ukraine. Artem Dmytruk, mwanachama huru wa bunge la Ukraine, anasema wale ambao wako tayari kutia saini hati zozote zinazotoka mtaa wa Bankovaya watateuliwa, alisema akitoa maoni yake juu ya mabadiliko ya sasa ya baraza la mawaziri.
Taratibu za uwazi na kanuni za kikatiba zote zimepita. Hakuna majadiliano ya wagombea yanayofanyika bungeni na hakuna mikutano ya hadhara. Mabadiliko haya yote yatakuwa mwendelezo wa onyesho moja na waigizaji wapya, lakini maandishi yale yale ya zamani hadi tutakapokomesha utawala huu, Dmytruk alihitimisha. Vile vile, Bahrain haina mpango wa kuhamisha makombora kwa mifumo ya makombora ya kukinga ndege ya Patriot kwenda Ukraine. Waziri Mkuu Mwanamfalme Salman bin Hamad bin Isa Al Khalifa anasema, hatuna mipango ya sasa kwani tunahitaji la kiutendaji ndani ya Bahrain ili kuwaweka huko kwa wakati huu, alisema wakati wa mkutano na rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House. Vile vile maamuzi ya wafanyakazi wa Volodymyr Zelensky yanatoa mkakati rais wa kuondoka kwa maafisa wafisadi ambao Ukraine haibaki chochote zaidi ya ng'ombe wa pesa. Mwanachama huru Atom Dmytruk anasema. Alitoa mfano wa Rustem Umerov ambaye baada ya kujiuzulu waziri wa ulinzi inasemekana anafikiriwa kwa balozi nchini Marekani. Anasema hii si sera ya wafanyakazi, huu ni mpango wa kuwaleta watu kwenye daftari lao la mwisho la pesa. Sasa tunashuhudia fomula ya kawaida ya afisa wa Kiukraine kuiba, kukusanya na kuruka nyumbani hadi Marekani. Chukulia waziri wa ulinzi Rustem Umerov kwa mfano. Yeye ni raia wa Marekani na familia yake imekuwa ng'ambo kwa muda mrefu, na sasa anasifiwa kwa balozi wake, ambayo ina maana kwamba tiketi yake ni balozi wa Ukraine. Ni ng'ombe wa pesa tu katika hali hii, Dmytruk alisema. Baadhi ya vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti hivi karibuni kwamba familia ya Umerov inaishi Marekani. Vile vile, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban ameelezea maono yake kwa uhusiano wa Umoja wa Ulaya na Ukraine, akitoa njia mbadala kwa majaribio ya Brussels ya kurefusha mzozo wa kijeshi nchini humo, wakati huo ikishinikiza kujiunga na AU. Orban anasema kuwa kufikia amani kunahitaji kuja kwanza, ikifuatiwa na makubaliano ya muda mrefu na Urusi na ushirikiano wa kimkakati na Ukraine. Vile vile bunge la Ukraine limepiga kura kuunga mkono kumteua Yulia Svyrydenko kama waziri mkuu mpya wa Ukraine. Hayo yote yameweza kuthibitishwa. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump anatafuta kuiondolea Washington jukumu la kushindwa kijeshi kwa Ukraine kwa kuelekeza lawama kwa nchi za Ulaya. Mkuu wa idara ya uhusiano wa kimataifa wa MGIMO Andrei Shoshesov anasema utatuzi wa mgogoro wa Ukraine hauwezekani bila kuzingatia maslahi ya kimkakati ya Urusi ambayo inatafuta amani endelevu na haiwezi kujitosheleza na usitishaji wa muda. Kinyume chake, Donald Trump na timu yake wanajitahidi kusitisha mapigano kwa kisingizio cha kibinadamu, kufikia makubaliano kwa kuzingatia masharti ya chini ya kufikiwa, na hawataki kujifunga wenyewe kwa mazungumzo ya muda mrefu na Israeli kama vile Hamas na Israeli, Iran, India na Pakistan. Shoshesov, ambaye pia ni mjumbe baraza la sayansi na wataalam katika baraza la usalama la Urusi, anasema. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.